Ripoti kutoka Eswatini, na hapa nipo nje ya dimba la Somhlolo National Stadium hapa kuripoti habari za kimichezo toka Simba ilipofika katika mji huu wa Eswatini, na kilichowaleta kikubwa ni kucheza na Nsingizini, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Sisi Bwigane TV tulikita kambi hapa mpaka leo siku ya mwisho tarehe 19 ambayo Watanzania mashabiki wa Simba na wengineo walikuwa wakisubiri mchezo huu wa leo. Leo ndo siku ile ambayo tunakwenda kutazama mchezo wa kibabe kwelikweli. Niko nje ya dimba hapa kuhakikisha kwamba ninakuonyesha hali ilivyo nje ya uwanja. Sasa ni saa 6 na mchezo utakwenda kupigwa saa 9 kwa saa za huku, lakini pia kwa kule kwetu Tanzania itakuwa ni saa 10. Karibu sana mtazamaji, endelea kufuatilia Bwigane TV, tutakuletea habari zote za kimichezo zile ambazo zinajiri kutoka dimba hili. Huu Simba atakuwepo hapo akienda kukipiga dhidi ya Nsingizini. Hii timu bwana, ukicheki kwenye makabrasha ya kafu mle unaweza usiione, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri sana, ina ushindani mkubwa sana. Tukumbuke Simba alikuja katika ardhi hii mwaka 2015 huku akicheza na Mbabane na huku Simba alishinda ushindi wa goli 4, lakini kwa mara nyingine amekuja, lakini anakuja kucheza na Nsingizini. Ni timu ambayo chipkizi, lakini pia ambayo ina ushindani mkubwa sana na Mbabane ambayo inafahamika Mbabane Swallows iko hapa. Mimi niko hapa nitakuletea habari zote, na Simba iko hapa. Itaingia uwanjani kwa saa za huku saa 9, lakini kule kwetu Tanzania itakuwa saa 10. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wako hapa Eswatini, watuambie namna gani vipi wanatazama hali ambayo inaendelea hapa, lakini pia wamepokeaje ujio wa Simba Sports Club katika mji huu baada ya muda mrefu. Imepita miaka mingi, sio chini ya miaka 10 mpaka Simba anafika tena kwa mara nyingine. Mji huu zamani ulikuwa unaitwa Swaziland, na tunafahamu kuna Swaziland lakini pia kuna Switzerland. Ukabadilishwa jina, King Mswati akaita Eswatini. Kwa nini? Inasemekana kwamba baada ya kuuliza huku na kule, zamani ilikuwa watu wakiagiza mizigo labda kutoka nje, mzigo baada ya kwenda kwa kuja Swaziland unakwenda Switzerland. Bwana King Mswati akaona kwa nini tunapata shida, basi akaamua kubadili jina na kuitwa Eswatini, na hiyo ndio sababu kuu ambayo ilifanya nchi hii ibadilishwe jina. Lakini pia nimekukwambia kwamba mwanzo nchi hii inaongozwa bado kifalme. King Mswati mwenyewe amerithi kwa baba yake. Kwa hiyo tunafahamu nchi ambazo zinaongozwa kifalme huwa wanaachiana madaraka. Basi katika nchi zile, basi Eswatini pia ni miongoni mwa nchi ambazo bado zinarithishana katika uongozi. Lakini bwana, nimepekenyua na kuambia King Mswati anamiliki wanawake wa 16 mpaka sasa na bado anaendelea kuongeza wanawake. Lakini pia bado nikaambiwa wanawake kutoka sehemu mbalimbali wako hapa, lakini pia Watanzania wengi wako hapa. Basi wanaombwa pia na Watanzania na nchi nyingine nyingi wakitaka kuja kuoa hapa waendelee kuchanganya. Nakwambia zile mbegu unaweza kukaribishwa katika mji huu uweze kufanya hivyo. Wanawake wako hapa ambao wamefundwa kabisa kwa mila na desturi. Bwana, mimi ni Cosmo Constantino, hii ni Bwigane TV. Tunahakikisha kwamba tunakupa zile za kimichezo. Karibu.